إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu zangu katika iman, tukiwa tunaendelea na somo letu la tafsiri ya Quran kutoka katika kitabu cha Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Quran Al-Karim, biidhnillahi tabaraka wa taala, tunaumalizia leo ukurasa wa kwanza katika Suratu Ashshuaraa kuanzia aya ya 10 mpaka aya ya 19. Bila shaka darasa yetu ya leo itakuwa ndio mwanzo wa kisa cha Musa alayhi salatu wassalam. Kisa kinaanzwa cha Musa, na katika sura hii takriban tutakutana na visa 7 vimekuja katika hii sura, kikianzia kisa cha Musa na Harun, hicho ndo cha kwanza, na cha pili kitakuwa ni kisa cha Ibrahim, na cha tatu ni kisa cha Nuh, na cha nne ni kisa cha Hud, na cha tano ni kisa cha Saleh, na cha sita kitakuja kisa cha Lut, na cha saba kitakuwa ni kisa cha Shuaib alayhimu salatu wassalam. Hawa ni mitume ambao vitajiri visa vyao katika sura hii, Suratu Shuara, na tutaona kisa cha mmoja baada ya mwingine katika hawa mitume. Kisa cha mwanzo ni cha mitume wawili kwa pamoja ambao ni Musa alayhi salatu wassalam na Harun. Hawa ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndani ya visa vyao kuna ibra, imani ya mtu inaongezeka, maarifa ya mtu yanakuwa. Muislamu anajifundisha namna ya kuishi, anapata mazingatio kupitia waliopita, kwa sababu alkayisu man kana ghayruhu ibratan lahu wa lam yakun huwa ibratan lighairihi, mwenye akili ni yule ambaye mwenziwe atakuwa ndio mazingatio kwake na sio yeye akaadhibiwe halafu wengine wapate mazingatio kupitia yeye. Mwenye akili ni yule ambaye anazingatia kupitia wengine na sio wengine wazingatie kupitia yeye. Mwenye akili ni yule ambaye shida za wengine zimemsomesha yeye, sio shida zake zikawasomesha wengine. Ina maana ya kwamba visa tumetajiwa tupate ibra, tumjue Mola wetu, tuijue akhira yetu, tujiandae. Wa idh nada rabbuka Musa an iti alqauma adh-dhalimin. Wa idh ni neno linamaanisha kumbuka, ewe Muhammad, kumbuka tukio hili ambalo umeelezwa ndani ya Qur'an. Idh manake wadhkur, wa idh manake wadhkur. Na wako waliosema kwamba watajie umati wako hichi kisa, kwa sababu dhakara ina maana ya kukumbuka, na dhakara pia husemwa kwa maana ya ametaja, kuwatajia wengine. Wadhkur, litaje li jambo, ayuha rasul, ewe mtume, hina nada rabbuka Musa amiran iyyahu an yatiya alqauma adh-dhalimina bikufrihim billahi wasti'badi qaumi Musa, pale Mola wako alipomwita Musa, litaje li jambo ya Rasulullah na wengine walijue, pale wakati ambapo Mola wako alipomwita Musa hali ya kuwa anamwamrisha awaendee watu madhalim walodhulumu katika njia mbili. Kwanza wamedhulumu kwa kumkufuru kwao Mola wao, na dhulma ya pili wamefanya istiibad, wamewageuza watu kama wao kuwa ni watumwa, wamewafanya watu kuwa ni watumwa na hawakuwa na haki ya kufanya hivyo. Kwa hiyo dhulma ya kwanza ni kubwa zaidi, imeambatana baina yao na Mola wao ya kumkufuru, na dhulma ya pili baina yao na wanadamu wenzi wao kwa kuwafanya kuwa ni watumwa. Tena wamelichukua taifa la vizazi vya mitume, ndilo ambalo wamelifanya kuwa ni watumwa, watu ambao Allahu azza wa jal katika zama zile anasema wafaddalnahum ala alalamin, Tumewafanya wawe bora kuliko walimwengu, wana wa Israeli hao, vizazi vya Yaquba alayhi salatu wassalam. Lakini wao badala ya kukiheshimu kizazi hichi, watu wa Firaun na Al-Aqbat walioko Misri pale, wao wakakidhalilisha na kukifanya kuwa ni watumwa. Dhulma kubwa kufanya istibad, kumgeuza mtu aliye huru ukamfanya kuwa ni mtumwa. Dhulma hii iliendelea, wakawafanyisha kazi nzito na wakawageuza kuwa ni watumwa, wafanye kazi za kitumwa ndani ya kipindi kisichopungua miaka 400. Kwa muda wa miaka 400 wanadhalilishwa wana wa Israeli, na kipindi hicho idadi yao ilikuwa ni 630,000. Watu 630,000 wananyanyaswa na Firauni. Firauni na lile tabaka lake la Al-Aqbat. Al-Aqbati hawa ndio ambao wananasibika na Firauni katika kabila moja, na kabila ya pili iliyoko pale Misri ilikuwa ni wana wa Israeli. Hao ndio wamefanywa watumwa, na ulifika wakati watoto wa kiume wakawa wanachinjwa. Udhalilishaji, unyanyasaji kwa miaka mingi, karne 4, dhulma hii inaendelea mpaka Allah alipoamua kuistopisha dhulma na sasa kuwarithisha wana wa Israeli ardhi ya Misri, akasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard wa naj'alahum a'imma. Kwa hiyo kwa hakika dhulma iliendelea. Sasa Musa anapelekwa akapambane na wadhulumifu, ndio Allah akasema aniti alqauma adh-dhalimin, tulimwamrisha Musa waendee watu madhalim. Qauma fir'auna ala yattaqun wa hum qaumu fir'auna fayamuruhum birifqin walinin bitaqwa Allahi bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi. Nao ni watu wa Firaun. Musa akawaamrishe kwa ulaini na upole kabisa kumcha Allah kwa kutenda amri za Allah na kuacha makatazo yake. Akawaambie ala yattaqun, kwa nini basi wasiwe na takwa? Kwa nini hawamchi Mola wao? Kwa nini hawamwogopi? Qala rabbi inni akhafu an yukadhibun. Musa akasema, qala Musa alayhi salam, inni akhafu an yukadhibuni fima uballighuhum bihi anka, mimi ninaogopa watakuja nikadhibisha katika lile ambalo nawafikishia kutoka kwako, hilo ninalihofia mimi. Ndugu zangu Waislamu, Al-Qur'anul Karim imekuja na utamu wa matamshi. Tutaziona hapo nun ambazo nyuma yake kuna harful mad. Tumeshaanza na neno adh-dhalimin, alafu ala yattaqun, alafu linakuja yukadhibun, Harun, yaktulun, mustami'un. Na kwa sababu kumalizikia kimalizio cha aina moja inaipamba Qur'an katika utamu wa matamshi na wepesi wa kuhifadhi pia, basi an yukadhibun ikaondolewa ya ambayo inaitwa yau almutakallim, ya ya mzungumzaji. Asili yake an yukadhibuni, lakini ile kadhibuni ya ya mwisho ikaondolewa. Hapo pana ya, na hiyo nuni iliyoko hapo sio nunu rafi hiyo, bali ni nunu alwiqaya. Kama vile ukisema darabani, amenipiga, nuni iliyoko pale nunu alwiqaya ambayo inakaa baina dhamiri ya mtendewa na kitendo kilichobeba mtenda. Darabani haiwezi kusemwa darbi. Darbi itakuwa kupiga kwangu, lakini darabani, amenipiga mimi. Kwa ili neno darbi litofautishwe kimaandishi na darabani, ikaongezwa nunu, inaitwa nunu alwiqaya. Kwa nunu iliyoko hapo sio nunu raf'i, bali nunu alwiqaya. Ina maana kuna ya hapo imeondolewa, kwa sababu nunu alwiqaya inakuja ikiwa mbele kuna ya ulmutakallim. Kwa badala ya kusemwa an yukadhibuni ikasemwa an yukadhibun, ili ifanane kimatamshi na neno lililopita nyuma adh-dhalimin, ala yattaqun, Harun. Na ya haikuondolewa hapo tu. Katika sura hii, Suratu Shuara, mbele tutakuja ziona ya nyingi zimeondolewa kwa kutafuta hiyo hiyo.
Kwa mfano, kuanzia kisa cha Ibrahim alayhi salatu wassalam kitakapokuja tajwa, tutaona neno akifin, tad'un, yadhurrun, mwisho wa ayat, aya zinamalizia hivyo, yafalun, ta'budun. Baadaye sasa ikaja alladhi khalaqani fahuwa yahdin, ilikuwa fahuwa yahdini, na aya inayofuata walladhi huwa yut'imuni wa yasqini, na inayofuata wa idha maridtu fahuwa yashfini, ilikuwa iwe hivyo, na inayofuata walladhi yumituni thumma yuhyini. Lakini ya ikaondolewa ili pawe na mfanano wa kimatamshi, tuipate nun ambayo nyuma yake kuna harful mad, kwa sababu mbele inaendelea khati'ati yaumaddin, alafu inakuja aya walhiqni bisalihin, namna zinavyomalizia. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaona hapa kwamba kumbe uwasilia wa maneno ilikuwa ni ukadhibuni, na tunasema hivyo kusudi ili maana iwe wazi, na ndio maana ya ikaja sasa katika tafsiri, inni akhafu an yukadhibuni fima uballighuhum bihi ank, mimi ninaogopa hawa watanikadhibisha katika yale ninayowafikishia Firaun na kaumu yake, watanikadhibisha hawa. Anaanza kutoa nyudhuru Musa alayhi salatu wassalam, na si nyudhuru za kukataa jukumu, bali anataka msaada wa Mola wake subhanahu wa ta'ala, kwa sababu angekuwa analikimbia jukumu na kwamba hali imemtisha mno, hawezi kwenda kwa Firaun na anajaribu kukwepa, hataki kazi aliyopewa na Mola wake. Mbele asengesema kwamba katika kutaja nyudhuru zake asengesema mbele fa arsil ila Harun, basi mtume na Haruna naye awe na mimi katika kazi. Ina maana mpaka alipolieleza jambo la kutaka msaada kupitia ndugu yake, ina maana kazi kaipokea, ila anataka msaada tu juu ya kazi, na ndio maana akaanza kutaja hizo nyudhuru. Kisha akasema wayadhiqu sadri wala yantaliqu lisani, na kifua changu kinabana, kinakuwa dhiki kifua changu nitakapokadhibishwa, wala ulimi wangu haufunguki kwa sababu nina utata mimi. Alikuwa na utata katika matamshi Musa. Fa arsil ila Harun, basi mtume Haruna naye awe na mimi. Wayadhiqu sadri litakdhibihim iyai wayanhabisu lisani anil kalam, moyo wangu unakuwa dhiki kwa sababu ya kunikadhibisha hawa, na ulimi wangu umefungika, hauwezi kuzungumza. Fa arsil Jibril alayhi salam ila akhi Haruna liyakuna mu'inan li, basi mtume Jibril mpaka kwa ndugu yangu Harun ili Harun awe msaidizi wangu. Ndio maana tukaikuta herufi ya ila, fa arsil ila Harun. Kwa hiyo kuna almursal na almursalu ilayhi, mtumwa aliyeagizwa ende kwa fulani, na kuna huyo fulani ambaye kaagizwa mwingine ende kwake. Sasa hapa katajwa almursalu ilayhi, lakini almursal hajatajwa. Katajwa yule aliyetumiwa mjumbe, lakini mjumbe aliyetumwa hajatajwa. Lakini kwa wazi inajulikana Allah akimtuma mjumbe wa kimalaika huwa ni mjumbe gani ende kwa mtume? Huwa ni Jibril. Kwa tafsiri kazi yake kurejesha kilichoachwa kuzungumzwa kwa uwazi katika Qur'an. Ndio akasema fa arsil Jibrila ila akhi Harun, basi mtume Jibril ende kwa ndugu yangu Harun ili akampatie utume. Lakini Jibril ambaye ni almursal hakutajwa, akatajwa Harun almursalu ilayhi, kwa sababu kutajwa almursalu ilayhi haja ipo ya sisi wasemeshwa kumtambua, lakini kutajwa almursal aliyeagizwa ende kwa huyo mtume akapeleke utume, hakuna haja hiyo, kwa sababu anatambulika mtume, yani mjumbe wa kimalaika anayebeba kazi ya kupeleka utume mara zote huwa ni Jibril. Kama kwamba asili ya maneno fa arsil Jibrila ila Harun, lakini Jibril hakutajwa. Kwa hiyo herufi ya ila inatukumbusha kuna aliyeondoshwa hapa, hakutajwa. Fa arsil ila Harun. Haya anayaomba Musa alayhi salatu wassalam, kataja shida alionayo katika ulimi wake, na alimtaka Mola wake amfungue kifua chake, na hicho kifua na moyo kwa mfanyaji dawa ni kitu cha mwanzo kabla ya ulimi. An-nasihatu muqaddamatun ala al-fasaha, an-nasiha Usafi wa moyo wa dai unapewa kipaumbele kuliko alfasaha, ufasaha wa ulimi. Hilo ni jambo kubwa sana, na ndio maana hata Musa alipoomba kaomba kifua kwanza kifunguliwe. Qala rabbi shrah li sadri, hiyo ni katika suratu Taha. Sasa alisema Mola wangu kifungue kifua changu. Hapa katika Shuara kashtaki mapungufu yake, katoa nyudhuru zake, haizijaja katika mtindo wa kuomba dua, lakini katika hayo aliyoyataja katika udhuru kasema moyo wangu unabana, ulimi wangu haufunguki. Katika Taha kaomba dua juu ya hayo hayo mambo mawili, lakini amekuja kama ni dua. Rabbi shrah li sadri, Mola wangu fungua moyo wangu, kitanue kifua changu juu ya kazi ulionipa. Wayassir li amri, na niwepesishie jambo langu. Wahlul uqdatan min lisani, nafungua fundo iliyo katika ulimi wangu. Yafqahu qawli, ili wafahamu kauli yangu. Waj'al li waziran min ahli, na nipatie msaidizi katika watu wangu. Haruna akhi, Harun ndugu yangu. Ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa. Kwa kaomba kumwambia Mola wake, nitie nguvu kupitia huyo, mshirikishe katika jambo langu, ili tukusabih kwa wingi, tukutaje kwa wingi, wewe umekuwa ni basira, unatuona sisi daima. Allah akamwambia qad utita su'laka ya Musa, ushapewa ombi lako wewe Musa. Subhanallah. Musa akaomba jambo kubwa juu ya ndugu yake Harun apatiwe utume. Kwa hiyo anamwambia Mola wake kwamba nna nyudhuru hizi, walahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun, walahum alayya dhanbun bisababi qatli alqibtiyya fa akhafu an yaqtuluni, na hawa wanadai la dhambi juu yangu, lipo dai wanalo, watansimamishia dai hilo la kosa langu kwa sababu ya kuua kwangu alqibti, basi na hofu wasije wakaniua juu ya dai lile, likawa ni sababu ya mimi kulipiziwa kisasi nikauliwa. Nimeua kule Mola wangu mie, na alomuua sasa si Israili bali ni Qibti. Israili ndio ili tabaka tawaliwa linaloteswa na kunyanyaswa, kizazi cha Yaqub. Hichi kizazi hichi hakikuwa kina thamani kubwa mbele ya macho ya Firauni, lakini alouliwa ni mtu wa kabila la Firauni, ni katika al-Aqbat. Sasa nimeua al-Qibti kule, itakuwaje hali? Hayo anayasema Musa mbele ya Mola wake, walahum alayya dhanb. Baadhi ya maulama wanasema kuna neno limeondolewa asili yake, walahum alayya da'wa dhanb, na wana haki juu yangu wanayodai nalo ni dai la kosa. Kwa hiyo mudhafi ikaondolewa, mudhafi ilayhi ikakaa nafasi ya mudhafi, asili yake da'wa dhanb. Fa akhafu an yaqtulun, basi mimi na hofu wasije wakaniua hawa. Na hiyo pia asili yake an yaktuluni, kama hapo nyuma iliposema inni akhafu an yukadhibuni, ndo asili yake. Qala kalla, Allah azza wa jalla akamwambia hapana, usikae kwenye dhana hiyo wewe Musa, hilo halipo, hawawezi kukudhuru, si mimi ndo ninayekutuma. Fadhhaba biayatina inna ma'akum mustami'un, nendeni na aya zetu, sisi tuko na nyinyi, tunasikia kila kitu. Ayati hizi sasa zinafanana na ile kauli yake Allah azza wa jalla alipoambia innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko na nyinyi wawili nasikia na naona. Kwani mnakwenda peke yenu na mimi si naona nakusikieni na kila kitu nakidhibiti. Mwanadamu hawezi kufanya jambo jingine lolote juu ya mwingine ila kwa idhini ya Allah, na ndiyo tauhidi ambayo kaitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moyo wa kijana ambaye ni Abdullah ibn Abbas. Akamwambia nini? Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, tambua kwamba walimwengu, umma wote, kama utakusanyika utake ukunufaishe kwa jambo, hawawezi kukunufaisha ila kwa jambo ambalo Allah ameandika ulipata.
Wa anna al-ummata law ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Na umma wote na walimwengu wote wakikusanyika wataki wa kudhuru kwa jambo, hawawezi kukudhuru ila kwa jambo ambalo Allah ameandika likufiki. Rufi'atil aqlam wa jaffati suhuf, kalamu zishanyanyuliwa zinazoandika makadirio na kurasa zishakauka. Hakitojiri wala kutokezea ila kile kile kilichokadiriwa na Allah azza wa jalla. Hiyo ndio aqida ya mu'min, na ndio hivyo wametayarishwa mitume alayhi salatu wasallam. Nendeni, mimi nasikia na naona, innani ma'akuma asma'u wa ara. Na katika Al-Qasas imekuja fala yasiluna ilaykuma, hawawezi kukufikieni kwa madhara hawa. Biayatina antuma wa man ittaba'akum alghalibun, kwa aya zetu tunazokupeni na alama zetu nyinyi wawili na kila atakayekufuateni nyinyi, nyinyi ndio washindi. Washadhaminiwa ushindi zamani Musa na Harun, dhamana ya ushindi wanayo, hawana wasiwasi, wanakwenda wanafikisha dawa chini ya uangalizi wa Mola. Innani ma'akuma asma'u wa ara. Kwa hiyo Allah akamwambia Musa, kalla lan yaktuluk, hawatokuua. Fadhhab anta wa akhuka Harun biayatina dallati ala sidqikuma fa inna ma'akuma bin-nasri wat-ta'yidi mustami'una lima taquluna wa lima yuqalu lakum la yafutuna min dhalika shay. Nenda wewe na ndugu yako Harun, nendeni na alama zetu hizi, muujizat, maajabu haya tulokupeni, alama za utume hizo zinazojulisha ukweli wenu kwamba nyinyi ni mitume wa kweli. Kwani hakika sisi tuko na nyinyi wawili kwa kukupeni ushindi na msaada, tunasikiliza yale ambayo mnayasema na mnayoambiwa, hakuna chochote ambacho kinatupita. Subhanallah, law aasha almuslim bihadhihi alaqida wa annahu tahta riayati llah mar'iyun masmu' la asha kama yanbaghi an yaisha alayhi almuslim. Lau muislamu wallahi ingejua yuko chini ya riayatullah, anaonekana, anasikika, bali anayoyawaza anajulikana, amedhibitiwa na Allah na kila lake liko katika mtazamo wa Allah azza wa jalla. Muislamu angeishi vizuri, angemwogopa Mola wake akamtii, angeishi katika namna njema. Lakini leo dhahaba an qalbi almuslim kaunuhu mar'iyan mar'iyan masmu'an, imepotea katika moyo wa mu'min kuwa yeye ni mar'iyan, muonekanwa, mar'iyan, mchungwa, masmu'an, mwenye kusikiwa, hakuna lifanyalo ila Mola wake analijua. Imepotea hiyo. Kumbe inna rabbaka la bil mirsad, hakika Mola wako anawafanyia rasdu waja wake, anajua kinachoendelea, hakuna kinachofichika kwake, kila kitu kiko wazi, na mja katika kila hali anaonekana, anasikika. Allah anatuona, Allah anatusikia, Allah anayajua yaliyomo ndani ya nyoyo zetu. Hili likipotea katika moyo wa mja ndo hutenda dhambi na machafu mbalimbali. Lakini ingemwonea haya Mola wake lau ingejua kwamba mimi naonekana na iko siku Allah atanihukumu. Tunafanya kwa ajili ya watu kwa sababu macho yanatuona, tukamsahau Allah azza wa jalla. Hiyo ni hatari. Faduniana tasannu wa tarai nukhadi'u bihi man yarana walaysa dhi'bu yaakulu lahma dhi'bin wa yaakulu ba'duna ba'dan ayana. Dunia yetu imekuwa ni ya kuekti na kujionyesha tu, tunamhadaa anayetutazama, na haikuwa mbwa mwitu kumla mbwa mwitu mwenziwe, lakini leo tunalana sisi wenyewe wazi wazi. Maneno ya Imamu Shafi'i hayo, uongo mwingi, udanganyifu mwingi, tunajisahau kama tunaonekana, tunajulikana mpaka tunawaza nini, hakuna kinachofichika kwake subhanahu wa ta'ala. Kwa Musa anaambiwa nendeni, tunaona kila kitu na tunasikia. Faatia Firaun faqula inna rasulu rabbil alamin. Faatia Firauna faqula lahu inna rasulani ilayka min rabbil makhluqati kulliha, mwendeeni Firauni alafu mkamwambie sisi ni mitume wawili tumetumwa kwako kutoka kwa Mola wa viumbe wote, yule alo mwenye alalamin, ulimwengu na walimwengu, ndo huyo aliyotutuma sisi tuje kwako. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa, atutuma huyo Rasulu rabbil alamin. Hawa ni mitume wawili, lakini limekuja neno mufrad rasul. Hapa haikuja rasula, kwa sababu rasul imekuja mufrad, lakini imekusudiwa jam'u kwa sababu ni mudhaf. Wal mufradu al mudhafu ya'um, tamko la mufrad likiwa mudhaf linajumuisha, kama ilivyokuja haulai dhaifi fala tafdahun, imekuja ni dhaif, haijaja dhuyufi. Hawa ni wageni wangu msinifedheheshe. Wakati Lut alayhi salatu wasalam alipoambia wale wabaya wanaotaka kujaribu kuleta madhara juu ya wageni wa Lut, akatumia neno dhaifi, lakini maksudi yake dhuyufi, hakuwa na mgeni mmoja tu, wageni wale. Na hapa rasulu rabbil alamin, lakini asili yake rasula. Sisi ni mitume wawili sisi. Inna, hakika sisi, rasulu rabbil alamin, tumekuja kwako kufikisha ujumbe huu. Na wamekuja na kazi mbili, Musa na Harun. Kazi ya kwanza, dawa waifikishe kwa Firauni aipokee, amwamini Mola mmoja, aikubali haki. Kazi ya pili, wana wa Israeli wasiendelee tena kunyanyaswa na kuteswa, waachwe, wawe huru, wawe pamoja na Musa, waabudu. An arsil maana bani Israil, tulichokujia sisi kwamba waachilie. Kitendo arsala katika lugha ya Kiarabu kina maana ya kuachia pia. Ukiachilia kutuma, kumtuma mtu, kumtoa mahala pamoja kwenda kwingine, hiyo ni al-irsal. Lakini maana ya pili al-irsal ni kuachia, kama kwamba umewashika wana wa Israeli, umewafanya watumwa, unawanyanyasa tu, waachilie. An arsil maana bani Israil. Na pia inakubalika kufasirika an arsil kwa maana watume pamoja na sisi, waachilie waje kwangu, watume waje kwangu, wawe na mie tu niwachukue. Na ndiyo tafsiri iliyokuja hapa, aniba'ath ma'ana bani Israil, kwamba watume pamoja na sisi wana wa Israeli. Sasa hao ndo wana wa Israeli ambao Musa akaja kuwagomboa, na ndo taifa lake Musa. Yeye mwenyewe Musa ni mwana wa Israeli. Qala Firaun li Musa, Firauni akasema kumwambia Musa, qala alam nurabbika fina walida, akasema Firauni, kwani hatujakulea wewe ukiwa pamoja na sisi, ukiwa ndani yetu katika jamii yetu, walidan, hali ya kuwa ni mtoto mdogo, walabithta fina min umrika sinin, na ukaishi kwetu katika umri wako miaka mingi tu. Miaka mingi, kuna kauli inasema kaishi miaka 18, ni kauli ya Ibn Abbas hiyo. Miaka 18 pale alikuwepo. Kwa ndani ya umri wa miaka 18, ujana wa kisawasawa na nguvu, ndo alipomuua Qibti bila kukusudia kumuua, lakini alimtwanga ngumi moja ikawa Qibti kamalizika. Umri wa miaka 18 huo. Wengine wakasema miaka 40. Kauli ya 18 ni ya Ibn Abbas, kauli ya kusema aliondoka akiwa na miaka 40 ni kauli ya Ibn Saib, na kauli ya tatu ya Muqatil wanasema alikuwa na miaka 30. Kama alikuwa na miaka 18, kama 40, kama ni 30, lakini bado kumbe aliondoka na ujana Musa, ujana na nguvu zake. Kaondoka Misri wakati sasa anasakwa auliwe, taarifa zishavuja kwamba yeye ndo amemuua yule Qibti. Sasa Firauni yuko kwenye batil na kaletewa haki asoitaka, lazima aje na hoja hoja japo za kutengeneza za kuundaunda tu, kama anataka kumfedhehi Musa, kama anataka kumdhalilisha, kama kwamba anataka kumziba mdomo asiendelee na dawa, anasimamisha hoja, sio hoja. Sasa mambo ya ujanani kule hayana mahusiano kuidondosha hii haki aloletewa. Lakini anaambia wewe, hatujakulea fina ukiwa ndani yetu walidan, hali ya kuwa ni mdogo we. Tena anamkumbusha tokea udogoni alipomwanza, kwa sababu neno walid ni nani? Ni yule ambaye hadithu al-ahdi bilwilada, ndo kwanza kazaliwa, haukupita muda mrefu baina yake na kuzaliwa, pale ndo mtoto anaitwa nani? Walid, kwa sababu inatokana na wilada, kuzaa. Alwilada tu kuzaa, kwa walidi mtoto ndo kwanza aliyezaliwa. Mpaka baadhi ya wanavyuoni wakasema, lakini haijakusudiwa mdogo sana, imekusudiwa kashachishwa kunyonyeshwa, eh? Ikabidi waseme hivyo kwa sababu waliliona neno kilugha linaweza likakupelekea kufahamu mtoto wa mwaka mmoja ndo kwanza anazaliwa huyo, hakupita muda mrefu, au wa miezi.
Lakini wakasema hapo anakusudiwa mtoto ambaye maftum, kashachishwa kunyonyeshwa. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu Musa alipogoma kunyonya kwa wanawake wengine walioletwa katika jumba la kasri la Firauni, si alirejeshwa kwa mama yake? Kwa hiyo alipomaliza miaka miwili ya unyonyeshaji ndo akaletwa kwa Firauni. Hapo ndipo alipoanza malezi rasmi, na hapo kuanzia miaka hiyo ndio Firauni alipokusudia walida. Na mtoto wa miaka miwili aliyomaliza kunyonya bado hayuko mbali na ile siku ya kuzaliwa, pamepita miaka miwili. Wengine wakasema walidan tuliachie hivyo hivyo, mtoto mdogo kweli, kwa sababu hata hapo alipokuwa anaendelea kunyonya si ni kwa gharama za Firauni. Yeye aliletewa kitoto ndo kwanza kichanga, ati kimetiwa kwenye sanduku kikafika kwenye kasri lake, lakini kwa sababu Allah akaweka nidhamu na taratibu ya kugoma Musa kunyonya katika vifua vya wanawake wote walioletwa wanyonyeshaji, ndo Allah alikuwa akipanga nidhamu ile na taratibu amrejeshe kwa mama yake aliyemzaa, ili mama mtu awe anaye mwanawe, ingawaje analipwa, kwa sababu watu wa Firauni wanajua huyu ni mama pekee ambaye mtoto kakubali kifua chake, lakini kumbe ndo mama yake halisi. Allah alifanya vile ahadi aitimize. Almuradi ni kwamba Firauni anamkumbusha Musa, we ulianzia tokea kitoto kwetu, walidan alam nurabbika fina walida walabithta fina, na ukaishi ukiwa pamoja na sisi ukabakia kwetu, min umurika, katika umri wako, sinin, miaka mingi. Kweli miaka ilikatika, ndo anakumbushwa hivyo, alam nurabbika ladaina saghiran wa makathta fina min umrika sinin fama alladhi da'aka ila di'ai nubuwah, hatujakulea sisi ukiwa na sisi kitoto kidogo wewe ukabakia miaka mingi katika umri wako ukiwa nasi, kilichokupelekea hasa kudai utume we ni nini? Hicho kilichokufanya Musa useme leo na we ni mtume ni kitu gani? Hizo ndio jeuri za Firaun, na huo ni mukaddima wa kuanza kuikataa haki, utangulizi huo kashauanza, kama kwamba atakumwambia kasoro yako ya mwanzo Musa, we ni mlelewa wangu, nimekulea, halafu tokea utotoni uko kwetu chini ya uchunga wetu. Na Musa alikuwa tofauti na wana wa Israeli wenziwe wote. Wana wa Israeli wenziwe wanateswa huko mitaani, yeye peke yake ni kitoto cha kasri la Firauni, bali mke wa Firauni alimchukua Musa ni mwanawe. Sasa kitoto kinanasibishwa na jumba la Firauni, na asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, huenda huyu akatufaa, anamwambia mumewe, au tukamfanya kuwa ni kitoto chetu. Kwa hiyo alichukulika mle ndani kama ni mtoto wa nyumba ya kifalme. Eti Firauni kwa kutoa hoja ili aikatae dawa ya Musa akaanza na hoja hizo dhaifu, na kisha akasema wa fa'alta fa'alatak, ukafanya lile tendo lako lile tendo moja kubwa sana. Neno fa'alah ni ismul marra hiyo, kama ukisema darbatun kupiga mara moja, na fa'alatun ni kufanya mara moja. Wazni wa alfa'alatu ni ismul marra. Wa fa'alta fa'alataka, na ulifanya lile tendo lako moja kubwa sana. Katika kulikuza lile tendo ndo kalitaja hilo moja hilo, maana kama anataka kumwambia pengine una mengi, lakini hilo kubwa lao hilo moja hilo. Wa fa'alta fa'alataka, na ukafanya lile tendo lako moja lile kubwa kweli kweli, allati fa'alta, ambalo ulilifanya, wa anta minal kafirin, na we ulikuwa ni katika waliokanusha wema wetu, wema wa kukulea vizuri sisi. Wewe kwani kama umelelewa katika jumba la Firauni, maanake waliokulea si ni kabila la Al-Aqbatu? Kwa nini kabila hilo hilo ukauwe mtu ndani yao Al-Qibti? Kama si katika al-kafirina, wewe utakuwa ni nani? Al-kafirin katika asili ya lugha ya Kiarabu, al-kafir mkanushaji. Maana Firauni atakwambia ulikanusha neema zetu, katika waliokanusha neema za kufadhiliwa we Musa mmoja, wa anta minal kafiri. Hiyo ndio tafsiri kuu walioitaja wanavyuoni kwamba kafirina ay aljahidina bin ni'ma, wewe ni katika waliokanusha neema. Tafsiri ya pili ni kwamba Musa leo unatuletea dawa, unatuambia Mungu mmoja na kwamba asiyekubali Mungu mmoja huyo ni katika alkafirina. Basi na wewe ulipoua ulikuwa ni katika alkafirina kama sisi. Maana kufuru ziko nyingi, kukataa tauhidi kufru, na kutenda matendo kama hayo mabaya, mauaji, si ndio matendo anayofanya kufari hayo? Anachotaka kusema ni hicho.
Lakini si tafsiri yenye nguvu hiyo. Tafsiri yenye nguvu alkafirina tuifasiri katika asili ya lugha ni aljahidin, wewe ni katika waliokanusha zile neema zetu. Wa fa'alta amran adhiman hina qatalta alqibtiya intisaran lirajulin min qaumik, na ulifanya jambo kubwa ulipomuua alqibti kwa kumtetea mtu katika kaumu yako, mwana wa Israeli mwenzio. Wa anta min aljahidina lini'ami alayka, uliyafanya yale na hali ya kuwa wewe ni katika wakanushaji wa neema zangu juu yako. Miongoni mwa wakanushaji wewe ulikanusha kile kitendo ulichokifanya tu, maana yake kile kitendo kinafasiri umekanusha neema zangu nilizokufanyia Musa. Si uliua wewe alafu ukakimbia, leo unakuja unadai mtume. Hizo ndio hoja za Firaun, na hizo zinaitwa hoja za nguvu na sio nguvu za hoja, kwa sababu nguvu za hoja ndo zinazotakiwa, nguvu za hoja. Lakini hoja za nguvu za kulazimisha za nguvu nguvu tu, hizo hazikubaliki katika mjadala. Musa akaja na nguvu za hoja na Firauni kaja na hoja za nguvu za kulazimisha ambazo hazina nafasi katika uwanja wa mjadala kama huu. Miongoni mwa faida tunazozipata katika ukurasa huu, ahamiyatu saati sadri walfasahati lidaiya, umuhimu wa kifua kipana na ufasaha kwa dai. Mfanyaji da'wa ni muhimu awe na kifua kipana, moyo mkubwa na fasaha katika maneno ili afahamike anapoeleza. Hoja nyingine, da'awatul anbiya tahrirun min alubudiyati lighairi llah, da'wa za mitume wote ni kuwafanya watu wawe huru, wasimwabudu mwingine pasi na Allah azza wa jalla, wasiwe wanaabudu huyu na yule, wamwabudu Mungu mmoja. Ndio mitume wote wamekubaliana katika dawa ya aina hiyo. Na jambo jingine, ihtaja Firaunu ala risalati Musa biwuqu'i alqatli minhu alayhi salam faaqarra Musa bilfa'lati mimma yash'uru biannaha laysat hujjatan li Firauna bitakdhib. Firauni ametoa hoja dhidi ya utume wa Musa na ujumbe aliokuja nao, hoja ya kupatikana mauaji kutoka kwa Musa. Sasa Musa, wewe umeua. Musa akakiri kitendo, na hiyo ndio sifa ya mitume, hasemi uongo, jambo ambalo yushiru linatujulisha bi annaha laysat hujja, kwamba hiyo sio hoja li Firaun bitakdhib, sio hoja sahihi kwa Firauni apate mwanya wa kukadhibisha. Hiyo sio hoja. Na ndio maana Musa alikubali kwa wepesi, kweli nimefanya. Pana mahusiano gani baina ya kosa hilo, tena nilipolifanya hata utume sijapewa, ni katika waliopotea. Ataweza kufanya vipi Musa kitendo kibaya kama hicho wakati ameshapata utume? Asiyekuwa mtume kapata uongofu tu wa kawaida, akaanza kubadilika, anaacha machafu ya nyuma. Sikwambie aliyebadilika yenyewe sasa mtume tena katika ulul azmi minar rusul. Na hata mauaji ya Musa hayana chanzo kibaya kwamba kaua kwa sababu ya kutaka mali, kaua kiujambazi. Kaamua. Na dhulma tokea hapo kwa wana wa Israeli zimekuwa za miaka mingi, na ndani ya maamuzi yake tena hakuchukulia kwamba huyu ndo katika wanaonyanyaswa tu. Mie sasa hivi si katika wana wa Israeli, mimi niko kwenye nyumba kubwa, wana mambo yangu mazuri. Wengine wanasahau jamaa zao wakishapata mambo mazuri. Anajua kwamba hawa wanaonewa, wanateswa, wananyanyaswa, wala hakuacha watu wamalizane, wauane. Kenda kaamua, lakini katika maamuzi likatokea lililotokezea na Musa akajikuta ameshaua. Tutakuja ona anavyoijibu hoja ya Firaun katika darsa ijayo insha Allah, na kwamba kitendo kweli nimekifanya, lakini likifanya kwenye hali gani? Wa ana minadh-dhalin. Na hii inamaanisha kwamba wakosaji wanaweza kuwa wanakosa, lakini wakiamua kurudi kwa Mola wao, wakaacha mabaya wakatenda mema, wakabadilisha, basi hawa wana nafasi ya kukubalika mbele ya Allah, bali wanaweza wakafika mbali. Watu ambao wana historia chafu huko nyuma wanaweza wakawa na matendo makubwa sana huko mbele na wakafika nafasi na daraja za juu.
Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.